Matangazo ya mchana.
Ni saa 7 kamili Afrika Mashariki. Leo ni Agosti mosi mwaka 2022, ni 6 kamili hapa mjini Bonn. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu mchana. Jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Meli ya kwanza iliyobeba shehena ya nafaka kutoka Ukraine yaondoka katika bahari ya Odessa. Serikali ya kijeshi ya Myanmar yarefusha sheria ya hali ya hatari kwa miezi 6. Na spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi aanza ziara rasmi barani Asia chini ya kiwingu cha mvutano wa Taiwan. Habari kamili. Ankara. Meli ya kwanza iliyobeba shehena ya nafaka kutoka Ukraine imeondoka leo katika bandari ya Odessa chini ya mpango wenye lengo la kutuliza mzozo wa chakula duniani kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema leo meli hiyo kwa jina Razoni inayopeperusha bendera ya Sierra Leone imeondoka Odessa kuelekea Tripoli nchini Lebanon. Meli hiyo iliyobeba tani 26,000 za mahindi inatarajiwa kufika kesho mjini Istanbul na kufanyiwa ukaguzi wa silaha kabla ya kuendelea na safari. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amepongeza habari hizo na kusema anatumai kuwa misafara mingine itafuata kwa kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa na Urusi mnamo Julai 22. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema leo ni siku ya ahueni kwa ulimwengu na hasa kwa watu wa Mashariki ya Kati, Asia na Afrika. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema hizo ni habari njema na ni fursa ya kuangalia ufanisi wa mpango uliofikiwa na Uturuki. Yangon. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imerefusha sheria ya hali ya hatari kwa miezi 6, huku mkuu wa jeshi akisema uchaguzi unaweza tu kufanyika wakati nchi hiyo inayokumbwa na mzozo itakuwa na utulivu na amani. Min Aung Hlaing ambaye aliongoza mapinduzi ya mwaka jana ameiomba serikali ya kijeshi kumruhusu kuhudumu kwa miezi mingine 6, kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na gazeti la Global New Light of Myanmar. Ripoti hiyo inasema wanachama wa baraza la kijeshi na ulinzi wa taifa waliunga mkono kwa kauli moja pendekezo hilo. Jeshi lilitangaza hali ya hatari baada ya kuiangusha serikali ya Aung San Suu Kyi Februari mwaka jana na kulitumbukiza taifa hilo katika machafuko. Awali jeshi lilisema uchaguzi ungefanyika na hali ya hatari kuondolewa ifikapo Agosti 2023. Singapore. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi ameanza leo ziara yake barani Asia ambayo imegubikwa na usiri mkubwa kufuatia kuongezeka kwa mivutano na China kuhusu kisiwa cha Taiwan. Pelosi alitua kwanza Singapore ambako waziri mkuu Lee Hsien Loong alimsihi ajitahidi katika kuyaboresha mahusiano na Beijing. Ziara yake pia itamfikisha Malaysia, Korea Kusini na Japan, lakini uwezekano kuwa atazuru Taiwan ndio ulioangaziwa zaidi kabla ya ziara hiyo. Ripoti kuwa Pelosi atakitembelea kisiwa hicho zimeikasirisha Beijing na kusababisha wasiwasi katika ikulu ya White House, huku Rais Joe Biden akijaribu kutuliza joto. Beijing inaizingatia Taiwan kuwa sehemu ya himaya yake na imesema itaichukulia ziara ya Pelosi kuwa kitendo cha uchokozi mkubwa. Taarifa kutoka ofisi ya Pelosi imesema ziara yake inalenga ushirikiano wa usalama, kiuchumi na utawala wa kidemokrasia katika eneo la Indo-Pacific. Manila. Rais wa Filipino Ferdinand Marcos Jr. amesema leo kuwa nchi yake haina mpango wa kujiunga tena na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo analenga kuanzisha tena uchunguzi kuhusu vita vikali vya madawa ya kulevya alivyovifanya rais aliyeondoka madarakani Rodrigo Duterte. Marcos Jr. amewaambia waandishi habari kuwa Ufilipino haina haja ya kujiunga tena na ICC baada ya awali kudokeza kuwa hatoshirikiana katika uchunguzi huo.
The ICC is a very different kind of a court. Kaya pinag-aralan muna, sinabi ko sila, pag-aralan niyo na mabuti yung procedure para tama yung gagawin natin.
ICC ni mahakama tofauti kabisa, ndio maana nimewaambia wasome utaratibu kwa umakini ili hatua zetu ziwe sawa, kwa sababu hatua zetu zinaweza kutafsiriwa vibaya.
Kasi hindi natin, siyempre, kailangan baka ma-misinterpret yung ating mga ginagawa.
Kwa hiyo ni lazima tuwe wazi kuhusu cha kufanya, nani ataandika, amwandikie nani na nini cha kuandika.
Kaya liwanagin natin kung ano pa talaga ang dapat gawin, sinong susulat, kanino, anong ilalagay sa sulat, etc. etc.
Duterte aliondoa Ufilipino katika ICC mwaka 2019 baada ya mahakama hiyo kuanzisha uchunguzi wa awali kuhusu vita vyake vya madawa ya kulevya ambavyo vilisababisha vifo vya maelfu ya watu.
Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Algiers. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amedokeza kuwa nchi yake ambayo ndiyo inayoongoza barani Afrika katika uuzaji wa gesi asilia huenda ikajiunga na kundi la kiuchumi la BRICS ambalo linajumuisha Urusi na China. Matamshi ya Tebboune yanajiri baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambaye nchi yake imewekewa vikwazo na nchi za Magharibi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine, mwezi Juni alitoa wito kwa viongozi wa BRICS kufanya juhudi za kuunda mfumo wa kweli wa pande nyingi wa mahusiano baina ya serikali. Kundi la BRICS linajumuisha pia mataifa makubwa kiuchumi ya Brazil, India na Afrika Kusini. Tebboune amesema jana kuwa kundi la BRICS linaivutia Algeria kwa sababu linajumuisha nguvu za kiuchumi na kisiasa. Amesema kuwa nchi yake hiyo ya Afrika Kaskazini inatimiza sehemu kubwa ya vigezo vya kiuchumi vya kujiunga na BRICS. Pristina. Kosovo imeahirisha kuanzishwa kwa sheria mpya za kuvuka mpaka wake na Serbia baada ya mivutano kuzuka katika kanda hiyo. Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti amesema Kosovo imekubaliana na washirika wa kimataifa kusitisha kwa muda sheria hizo zilizotarajiwa kuanza kutekelezwa leo kwa siku 30. Polisi ya Kosovo ilisema wanamgambo wa Serbia walifunga maeneo ya kufika katika vivuko viwili vya mpaka wa eneo la kaskazini mwa Kosovo ambalo lina wakazi wengi wa Serbia na kuwa watu wasiojulikana waliwafyatulia risasi maafisa wa Kosovo. Kurti amesema sheria kuhusu vibandiko vya leseni za magari na nyaraka za kuingia na kutoka katika vivuko vya mpakani zitasitishwa kwa masharti kuwa vizuizi vyote viondolewe barabarani na uhuru wa kutembea kurejeshwa. Umoja wa Ulaya na Marekani zimeunga mkono kucheleweshwa kwa sheria hizo. Bamako. Serikali ya kijeshi ya Mali imemtaka Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kuachana na kile ilichokiita hulka ya ukoloni mamboleo na ubabe katika wakati ambapo mahusiano baina ya Bamako na Paris yakizidi kuporomoka. Msemaji wa serikali hiyo Kanali Abdoulaye Maiga amesema kwenye hotuba kupitia televisheni ya taifa kwamba Macron anatakiwa kufahamu kuwa hakuna yeyote anayeweza kuipenda Mali kuliko wa Mali wenyewe. Maiga alikuwa akijibu kauli iliyotolewa na Macron wakati akiwa kwenye ziara ya siku 3 katika mataifa ya Benin, Cameroon, Guinea Bissau wiki iliyopita, ambaye alisema mataifa ya Afrika Magharibi yana wajibu wa kuhakikisha watu wa Mali wanaweza kutoa mamlaka yao wenyewe na kuunda mfumo wa utulivu unaoweza kupambana na makundi ya kigaidi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo katika